Napenda tu kuzungumza wazi ni kwamba sisi kama jamii katika Kishamba B tunasikia sikia uvumi uvumi kwamba kuna sijui mtu ameapili ama nini. Sisi tunataka kusema kwamba sisi kama massive community ambaye mmetuona hapa, sisi msimamo wetu kupimiwa mashamba yetu. Hatuwezi kuzuiwa na mtu ambaye hata hana shamba Kishamba B. Kwa hivyo yeye kama kweli ni mwanamume angekuja akae na sisi, tushirikiane, tusameane, twende mbele. Lakini mambo ya kuleta tena kuzuia kesi, basi hiyo kwetu itakuwa si vizuri na hatuko radhi na yale yote. Lakini la msingi ni kwamba kutokea kwa uamuzi ni kwamba sisi kama Kishamba B tunaenda mbele.
Mimi kwa kifupi ningetoa shukrani zangu kwa mahakama ELC Voi kwa ule uamuzi ambao waliutoa juzi tarehe 25, tumeupokea, ama mimi mwenyewe nimeshukuru sana kwa niaba ya members. Huo uamuzi umetufavor sisi na tuambia kwamba twende tufanye fresh registration, yani bona fide members wakuwe registered, incorporated kwa register, ndio mchakato wote mambo ya kupimiwa shamba na pale uendelee. Hiyo ni order nyingine ambayo hiyo declaration ya kufanya registration of members ikuwe updated and cleaning of the register, that was nice move to us. Kwa hivyo swala lingine pia ambalo kuna gharama pia za kusimamia mambo ya survey, private surveyor au whichever vile members wataidhinisha, ni kwamba tunajua tuna pesa yetu ambayo SGR rail ilipitia katika shamba letu, ambayo koti yenyewe ambayo ilitoa uamuzi ndio koti yenyewe pia ikasema kwamba NLC na Kenya Railway iweze kulipa shamba hili letu la Kishamba B Group Ranch 187 million 600 and something thousand. Kwa hivyo hiyo pesa NLC ambayo imeshikilia, tukikuwa na kamati standby, hiyo pesa ndio itasaidia kufanya hizo shughuli zingine za kufanya mambo ya picking of the land. Kwa hivyo members wetu ambao wako nyanjani ni kwamba wasiwe na tashwishi, wale viongozi ambao watachaguliwa na wale ambao opinion leaders ambao kuna information about this land watashare the real information kwa members na watafuatizia ili kusiwe na any shortcut hapa na pale, ili mwananchi ambaye yuko ndani ya Kishamba B Group Ranch aweze kupata haki yake. Na wale ambao waliuziwa pia, nashukuru mahakama imewatambua kwamba waliweza kuuziwa na members, especially ambao wametoka kijiji cha Birikani ambao it's close to town, waliuziwa na members ambao ni members wetu wa Kishamba B Group Ranch. Kwa hivyo ule ushahidi ambao tulitoa, waliuziwa because of the economic pressure ambayo ilikuwa inawasukuma wale members wetu, na mahakama waliweza kusikia hiyo kilio hiyo ambayo tuliambia mahakama kwa nini waliweza kuuza, walienda against ile katiba ya Kishamba B Group Ranch, it's because of the domestic economic pressure ndio iliwasukuma kuuza ili waweze kulea watoto wao, wengine kupeleka watoto shule, kusimamia gharama za matibabu na mambo mengine ambayo ilikuwa lazima mtu ako na eka moja anatoa 50 by 100 apate 300,000 ili aweze kujimudu na songe na maisha.
Kuna watu ambao wanasema wataki surveyors wa serikali kuja kupima, wanataka private surveyors. Ni sawa, hiyo tunakubaliana nayo, watafanya kazi hand in hand na the Department of Lands ya County Government of Taita Taveta ili tuweze kuhakikisha wananchi wanaweza kupata haki yao pale ndani. Kile nataka ni shukuru sana wananchi wa Birikani, wamejitokeza kwa wingi kwa sababu wamekuwa wakikosa haki yao kwa miaka mingi sana. Juzi kuna watu walikuwa wanaongea kwa mtandao kuongea ambao kuhusu viongozi, lakini leo nataka waje wajionee wenyewe kwamba what we were sent to represent to them kule kwa bunge ndio kazi ambayo tunaweza kuwafanyia na haki yao inaweza kupatikana sasa hizi.
Unawahakikishia nini?
Nataka nihakikishia kwamba mimi niko na wao katika every step ya hii safari yote. Tulianza pamoja tukaenda mpaka makotini, leo tumemaliza koti, tumekuja hapa, ndio tunasikia kuna mambo mbili tatu ziko mbele, lakini tutapambana hii safari yote kuhakikisha kwamba wananchi wetu wamepata haki yao.